Je, kunaye mwana ambaye unaweza enda na aweze kushauriana na babake
I say, now that I'm grown,
ya kwamba baba, mimi nataka sehemu yangu, nataka kuishi Kileleshwa, sitaki Lakisama.
I want my portion. I want to go and live at Kileleshwa. I cannot live in Lakisama. Look at the prodigal son. When he went to his father, he was commanding, and his father gave him.
Angalia mwana mpotevu alipoenda kwa babake, alikuwa analazimisha, na babake akampa vyote.
What happened?
Kipi kilichotendeka?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
When we go before the Lord, He is our Father.
Tunapoenda mbele ya Baba ni Baba.
When we sit before our Father, it doesn't mean we are age mates.
Tunapoenda mbele ya Baba haimaanishi kwamba sisi wa umri mmoja,
It doesn't mean that we can change his minds and plans.
ya kwamba hatutaweza badilisha mawazo yake na,
But you can give your father your idea, and he's the one to direct you.
lakini unaweza mpa baba maoni yako na yeye akaweza kuamua.
He can argue with you. He can disagree with you.
Anaweza kupigana na wewe, anaweza kosana na wewe, anaweza badilisha mipango yako.
He can cancel your plans. That is reasoning together.
Hiyo ndio sasa kushauriana na yeye.
God wants people to reason with him.
Mungu anataka watu watakaoshauriana naye.
Somebody you can go before the Lord and tell him, Father,
Wengine wanaenda mbele ya Mungu na wanamwambia Baba,
I want this and this and this.
nataka hili na hili na hili.
After that, you be quiet before him.
Baada ya hayo unanyamaza mbele yake.
He guides you and counsels you
Anakuongoza na anakuelekeza kwa ajili ya faida yako wewe mwenyewe.
for your own benefit. That is why God wants people to love him.
Ndio maana Mungu anataka watu watakaompenda.
When you love God, he reveals the secrets.
Utakapompenda Mungu atafunua siri.
Verse 18 in that Proverbs.
Mstari wa 18 katika kitabu cha Mithali,
The Bible says, riches and honor are mine to give.
Biblia inasema utajiri na heshima ziko kwangu, na
Those are now secrets for those who love the Lord. Secrets for those who love the Lord.
siri za watu ambao wanampenda Mungu.
For those who love the Lord, riches and honor are mine to give, the Lord says.
Basi utajiri na heshima huwa anawapa,
So are wealth and lasting success.
na utajiri udumuo.
Colossians 2:3.
Wakolosai 2:3.
Colossians 2:3, the Bible says,
Wakolosai 2:3 Biblia inasema ndani yake,
in him, if you check him, has a capital H.
ukiangalia utaona ya kwamba imenakiliwa kwa
In him, in God,
ambaye ndani yake yeye Mungu
all the treasures of wisdom
hazina zote za hekima
and knowledge are safely kept.
na maarifa zimestirika, ambaye ndani yake Mungu hazina zote za hekima
In him, God, all the treasures of wisdom and knowledge are safely kept.
na maarifa zimestirika.
For who?
Kwa nani?